Kuacha sijida tilawa ni kuacha dhahabu. Hakuna binadamu atakayeacha dhahabu duniani. Kuacha sijida tilawa ni kuacha mali kubwa kuliko mali zote dunia nzima na vilivyomo ndani ya dunia. Mtume anasema rakaatai lfajiri, kwa mfano rakaa mbili za kablia zile kabla ya kusaliwa alfajiri ile sadiki, rakaa mbili za kabla zile, khairun min ad-dunya wama fiha, ni bora kuliko dunia nzima na vilivyomo. Sasa hii sijda tilawa basi imepita kuliko pale. Shaitani rajim anapomuona mwanadamu amesoma aya ina sijda tilawa na akasujudu, yabki, huwa analia shetani kwa masikitiko makubwa, anasema umira ibnu adama fi sujudi fasajada falahu ljanna, ameamrishwa mwanadamu kusujudu na amesujudu, basi yeye ana pepo ya Mungu moja kwa moja. Wa umirtu bisujudi faabaitu, na mimi niliamrishwa ni sujudu nikakataa. Sijida yenyewe ilikuwa ni ya kumuadhimisha Mwenyezi Mungu kwa kiumbe Adamu, nilikataa. Falia naru, basi mimi kwangu mimi imekuwa ni moto umeniandama. Analia shetani na anaondoka amekata tamaa na mtu yule kwamba hamuwezi. Huwa anasikitika sana, anaona uchungu sana. Kwa hivyo kusujudu kwenye sijda tilawa ni kumvunja nguvu shetani kabisa, na ndani yake mna manfaa. Utaomba dua yako mle ukiwa wataka ilmu na wajiona kwamba unasoma ufahamu vizuri, basi ukifika pale mwambie Mwenyezi Mungu, Allahumma urzuqni ilman nafi'an wa rizqan wasi'an wa shifaan min kulli da'in, au Allahumma allimni ma yanfa'uni wanfa'ni bima 'allamtani wazidni ilman ya rabbal alamin.